Namba ili tuweze kufuatilia kama wanayo
Ipi sasa?
ya hayo maombi ambayo yamepeleka.
Ndio hayo nimeyataja 17 0.
17 059.
Unataka yote mazima?
Yes, mimi niko gerezani rafiki yangu.
Haya, naanza ile namba ndefu kabisa nakusomea.
Ehe. Ehe.
20 25
Yes. Yes.
07 15 20 0 0 0 17 05 9 ya 2025, ambayo hata sasa hivi ukipata wasaa kuiangalia unaiona.
Sina wasaa huo, nimekwambia niko gerezani.
Okay, sawa sawa.
Ndio itabidi nitume watu.
Nifikiri una msaada huo. Mheshimiwa, ni hilo ndio.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, sheria inataka tufanye nini leo? Sheria inataka kitu gani kifanyike leo? Kama ambavyo hawa mawakili wa serikali wamesema, upelelezi umekamilika, ulishakamilika siku nyingi actually, kwa mujibu wa walioyasema tarehe 16 ya mwezi uliopita na wakayarudia tarehe 1 ya mwezi huu. Upelelezi ulishakamilika, faili la kesi lilishapelekwa kwa DPP, amelisoma, amepewa legal opinion. Sasa mheshimiwa, kwa mujibu wa sheria kilichotakiwa kuletwa leo kwa mujibu wa kifungu hicho cha 265, sijazoea hii mpya mheshimiwa, na naweza nikawa na sorry, kilichokuwa ni ile 245 na 46 ni section ngapi ya sheria ya sasa? Mnisaidie.
263, 262, sawa.
262 na 63. Kilichokuwa kinatakiwa leo mheshimiwa ni kwamba kwa kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 kilichokuwa kinatakiwa leo ni kwamba tuambiwe taarifa imeshapelekwa High Court. Taarifa imeshapelekwa High Court. Nikisome mheshimiwa ili nikielezee sawa sawa na kieleweke. Where the Director of Public Prosecutions or that other public officer, after studying the police case file and the statements of the intended witnesses, decides that the evidence available or the case as such warrants putting the suspect on trial, he shall draw up or cause to be drawn up information in accordance with the law, and when signed by him, submit it together with 3 copies of each of the statements of witnesses sent to him under subsection 4, submit to the High Court. Maneno submit to the High Court hayajaandikwa, nafikiri ni one of those omissions ambazo ni za kawaida. Lakini this information has to be submitted to the High Court. Hiki ndicho kilichokuwa kinatakiwa tuambiwe leo. Sio tuambiwe kwamba mahakama iahirishe shauri tena ili yafanyike mambo mengine ambayo hayapo, hatujui kama yapo. Wewe sijui kama una kopi, mimi sina. Kwa kilichokuwa kinatakiwa leo ni hicho, tupate taarifa kwamba information imepelekwa High Court, sio stories. These are stories and we are sick, at least I am sick and tired of stories. Leo ni siku ya 97 niko mahabusu na wafungwa waliohukumiwa kifo. It is not funny. I'm sick and tired of these stories. Kwa hiyo tutakiwa tuambiwe habari imekwenda mahakama kuu, sio maneno. Sasa mheshimiwa, kwa sababu kifungu cha 262 kifungu cha 6 hakijaheshimiwa na mawakili hao wa serikali na bosi wao, naomba nitoe hoja kwa mahakama yako kwamba namba 1, ikatae ahirisho, ikatae kuahirisha hili shauri tena, na ikisha kataa kuahirisha tena, mheshimiwa, mahakama yako itumie mamlaka yake, its inherent powers, to control and regulate its own proceedings. Utumie mamlaka yako mheshimiwa kufuta mashtaka haya na kuamuru acquittal, sio discharge, acquittal of the accused. Tulipokutana tarehe 1 ulisema hakuna kifungu. Nakupa sheria inasemaje mheshimiwa, inayokuwezesha wewe kuchukua hatua ili kutoruhusu tena these stories to continue. Sasa mheshimiwa, inherent
Wakati kupiga zake sijui nataka usome kifungu cha 263
powers of the court huwa haziwi legislated. Kwa ukitafuta kwenye Criminal Procedure Act kifungu kinachosema mamlaka ya mahakama, hayo mamlaka ambayo yanatokana na mahakama kama mahakama, its inherent powers, utakikuta kifungu cha aina hiyo.
kifungu kidogo cha 6 hicho kinampiga tu 263 kidogo 63. Sawa, disclosure ya statement hata cha 263 cha 6 hiki.
The fact kwamba hamna kifungu cha aina hiyo haina maana kwamba mahakama haina mamlaka hayo. Ina inherent powers to control and regulate its proceedings. Na mheshimiwa, twende kwenye kesi maarufu kidogo ya mkurugenzi wa mashtaka, the Director of Public Prosecutions versus Yahaya Upanga and another. It's 1983 TLR 151.
Mr. Justice Godwill Korosso, as he then was. Mheshimiwa, kwenye kesi ya Yahaya Upanga, Mahakama Kuu ikinukuu uamuzi wa Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki katika kesi ya DPP versus Martin Nguma and others, the Director of Public Prosecutions versus Martin Nguma and others, it's criminal appeal numbers 48 and 69 of 1976. Criminal appeal numbers, there were two, they were consolidated. Numbers 48 and 69 of 1969. Court of Appeal for East Africa, 1976. Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki ilisema maneno yafuatayo ambayo Jaji Korosso katika Yahaya Upanga aliyanukuu with approval. Yako kwenye ukurasa wa 156 wa law report. The fact that the legislature has empowered the court in terms of section 201 of the CPC to grant or refuse an adjournment necessarily implies that a court has power and authority to enforce an order it makes. To hold otherwise would make the power granted to the court meaningless or illusory. A court must, within reason, have the power to control and regulate its own proceedings in order to prevent itself from being emasculated or rendered impotent. Some of these regulatory powers derive from the court's inherent power to control its own proceedings, which originate from common law or the very nature of its function, not necessarily from statute, such as the power to punish summarily for contempt. We believe that a court in such circumstances of emergency, clothed as it is with inherent power to control its own proceedings, we believe that the court can, in such circumstances of emergency, clothed as it is with inherent power to control its own proceedings, dismiss the charge and discharge the accused despite lack of statutory provision to that effect. We think that such a discharge and dismissal would be sufficient exercise of the court's inherent power to regulate its own proceedings, and that an order of acquittal, unless it in the most exceptional circumstances, is unnecessary and unsuitable for that purpose. An order of the court in the exercise of its inherent power must be fair and reasonable, and in exercising it, a court must look at a matter realistically and keep in view and in balance the rights of an accused person and the duty of the prosecution to bring miscreants to justice. Hayo ndiyo maneno ya Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki. Mahakama yako ina mamlaka kama mahakama ya kufuta mashtaka na kumdischarge mtuhumiwa, lakini kama kuna exceptional, most exceptional circumstances, mahakama yako inaweza kuacquit. Na hayo maneno ni ya Mheshimiwa Jaji Korosso sasa, kuanzia the last line of page 156, where he says, the second rule, is talking of Martin Nguma case, the second rule which I have emphasized by underlining it is if the court refuses to adjourn the case After an application for adjournment whether or not the case was ready for hearing on that day on which the refusal is made, and if the circumstances of the case are exceptional, the court may invoke its inherent power by dismissing the charge and acquitting the accused. The court emphasizes that the invocation of the inherent power should be resorted to when it is strictly necessary and desirable, and that it should be exercised judicially. Sasa, kwa hiyo, on the basis of Yahya Upanga and on the basis of Martin Nguma, this court has power to refuse an adjournment and to dismiss the charges and acquit me. Sasa mheshimiwa, what are these exceptional circumstances? What are these exceptional circumstances ambazo zinakuruhusu wewe kuchukua hizi hatua? Kwa sababu mahakama imesema you should take them in exceptional circumstances. What are these? Mheshimiwa, jambo la kwanza ni kwamba consistently tangu tarehe 10 mpaka leo siku ya 97, mawakili wa serikali kitu ambacho wamekifanya kila wakija hapa ni adjournment, adjournment, adjournment and yet more adjournment. Na leo wanaomba adjournment. Mheshimiwa, ukiruhusu this other adjournment, ukiruhusu na ya leo, utakuwa unafanya kitu ambacho Mahakama Kuu kwenye Yahya Upanga ilisema nyie mahakimu msifanye. Mahakama ilisema hivi kwenye ukurasa wa 155, courts should never allow themselves to be placed in a position where it is forced to conduct its court proceedings according to the whims, likes and dislikes of public prosecutors. Mahakama zisijiruhusu kufanya kazi zake kwa kuendeshwa na waendesha mashtaka. Hatujakamilisha ushahidi tu, kutafuta ushahidi, ahirisha, unaahirisha. Unaahirisha, unaahirisha, unaahirisha. Mheshimiwa, umeahirisha tangu tarehe 10. Mahakama Kuu ilisema your court should never allow itself to be placed in a position where it is forced to conduct its proceedings according to the whims, the likes and dislikes of public prosecutors. Ukiwaruhusu leo, mheshimiwa, we will be doing exactly what the High Court said you should not do. Especially, mheshimiwa, pale ambapo hawajafanya kile ambacho sheria inasema wafanye under section 262(6), wapeleke information to the High Court.
And if I may say so, Mheshimiwa, wakipeleka information wanayoisema wala haitawazuia wao kufile hiyo application wanayosema wameifile, kwa sababu tuangalie 194, hiyo 194 wanayoijengea, wanayoiombea. 194(1), notwithstanding any other written law, before filing a charge or information, or at any stage of the proceedings under this act, at any stage of the proceedings under this act, the court may, upon an ex parte application, do whatever they say it should do. Wanaweza kapeleka haya maombi baada ya kuwa wamecomply na sheria, baada ya kuwa wamepeleka hii taarifa Mahakama Kuu, ili tusichezeshwe tena hii danadana ya adjournment. They are principal state attorneys and very senior lawyers here, they should know this. Walitakiwa wapeleke hii taarifa Mahakama Kuu. Haiwazuii kuomba hayo maombi wanayoyaomba. Kwa nini hawajapeleka taarifa kwenye nani Mahakama Kuu? Kwa nini? Kwa sababu they are playing with your court because you are allowing them to get away with it. Hiyo sababu ya kwanza. These lawyers should not be given another bite. They have had too many bites of adjournments. They should not be given another bite. Kwa sababu vinginevyo mahakama itakuwa inaendeshwa at the whim and the likes and dislikes of these public prosecutors. You should not allow yourself to be placed in such a position. Sababu ya pili, mheshimiwa. Sababu ya pili, exceptionally, mheshimiwa, hii kesi, it is not just one individual who is on the dock. Your court is also on the dock. Mahakama yako vile vile iko kwenye mahakama ya umma, iko kwenye kizimba cha umma. The judiciary, the entire judiciary is on the dock. The world is watching. These diplomats here are not here for fun. They are watching on behalf of their governments. The press is here. Everyone is watching. And why? Ni kwa sababu ya mtu mmoja tu? Ni kwa sababu, mheshimiwa, the people of this country know and the world knows that this case is nothing but politics. Ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi. Na mwaka wa uchaguzi, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani amekamatwa, amepewa kesi ya uhaini, sio kwa sababu ni mhaini, ni kwa sababu ya politics, ili watu waende kwenye uchaguzi wasisumbuliwe na no reform, no election. The world knows. Leo mheshimiwa, baada ya hii kesi, huko Ulaya, EU Parliament will be sitting to debate To decide, to deliberate on this case leo jioni, because the world is watching. The United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights is seized of this matter. Hiyo ofisi ya Kamishna wa Haki za Binadamu wa Umoja wa Mataifa. The United Nations Human Rights Council is seized of this matter. Na mheshimiwa, pamoja na kwamba niko gerezani, I know wawakilishi wa jumuiya ya kimataifa wamesema, wameandika hadharani na wameandika kwa serikali na kwa mawakili hawa, kwa mabosi wao, kwamba this case should stop. So it is not just me who is on the dock. Your court is on the dock, the judiciary is on the dock, this whole government is on the dock. Kwa sababu ya hii danadana, ahirisha, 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 ahirisha. Sasa mheshimiwa, our international diplomacy is completely in disrepute. Nchi yetu chafuka kabisa mbele ya dunia kwa sababu ya kesi hii ambayo wanasema waahirishe tena ili tuendelee kuchafuka. Mheshimiwa, kwenye kesi maarufu kabisa ya kisiasa ya aina hii ya Mzee Jomo Kenyatta and the Kapenguria 6, I will get the book. Lakini mheshimiwa, kwenye kesi ya Jomo Kenyatta and the Kapenguria 6 ambayo ilikuwa kesi kubwa ya kisiasa ya kabla ya uhuru, it was said of the magistrate kwamba huyo hakimu aliyesikiliza kesi ya Jomo Kenyatta, it was said of his conduct that the magistrate, and I quote, tupate hicho kitabu, oh yeah, here we are. No, tutafika kaka. Nataka nikupe iko kwenye kitabu.
Kesi iko kwenye kitabu cha
Historia ni
The Trial of Jomo Kenyatta, brother, by Montagu Slater.
siasa. Mheshimiwa, tulikuwa tunataka tujue either reported au ni nini hiyo kesi, atupe ile full citation kwa kama sheria inavyotaka.
No,
Yeye karifaa kesi, atupe full citation. Sasa tuambia tena ipo kwenye siasa sio kwenye kitabu.
no, sina, sio haiko kwenye siasa, iko kwenye kitabu.
kulamba maneno hapa
Iko kwenye text.
Tunaitaka kesi yenyewe.
Well, sina, ningekuwa nayo si ningekupa.
Akumbe huna.
Sina kwa sababu iko hapa na kwa sababu niko gerezani.
Mheshimiwa, tulikuwa naomba isiingie kwenye rekodi kama hapa.
Kwa sababu niko gerezani.
Atuambie ni kitabu.
Yes.
Tuambie kitabu.
It is reported in this book, Mheshimiwa, sio kwenye law reports. It was a major case. Had I been in better circumstances, I would give you a proper citation. Eh?
Mheshimiwa, basi tunaomba afanye reference kwenye kitabu, yani sio kesi.
Ndio, that is what I'm saying. No, this is what the case, the book is about the case.
Sio kesi.
Yes, the book is the trial of Jomo Kenyatta.
Fanya reference ya kitabu. Afanye reference ya kitabu.
Asante, asante, asante mheshimiwa. The trial, the book, the title is The Trial of Jomo Kenyatta.
Yes.
Yes, na nataja kitabu ambacho kesi hiyo kinazungumzia hiyo kesi. The Trial of Jomo Kenyatta by Montagu Slater. The Trial of Jomo Kenyatta The author is Montagu Slater.
Yes.
The book is published by Heinemann Kenya.
Rudia kutaja author.
Author ni Montagu Slater. Slater ni S-L-E
Spelling jina la kwanza.
ni M-O-N-T-A-G-U, Montagu. Slater ni S-L-A-T-E-R. And this is the second edition, revised, publication ya Heinemann Kenya.
Publisher ya nani?
19,
Publication, publisher ni nani?
ni Heinemann Kenya. This second edition was published in 1973. Sasa nachotaka kusema mheshimiwa kiko kwenye ukurasa wa 251. The magistrate accepted practically every application, motion, or submission made by the prosecution, and he rejected practically every application, motion, or submission made by the defense. Nachosema mheshimiwa ni kwamba isije ikaandikwa juu ya mahakama yako kilichoandikwa juu ya kesi ya mzee Jomo Kenyatta, kwamba hakimu aliwakubalia waendesha mashtaka kila kitu, kila hoja, kila maombi, kila aliloleta, na alikataa kila hoja, kila maombi, kila alilopelekewa na defense. Isije ikasemwa hivyo juu ya mahakama yako, watu wasije wakasema wakakulinganisha na Jaji Thacker aliyemfunga mzee Jomo Kenyatta na baadaye Jomo Kenyatta akawa waziri mkuu na president. The court should not allow itself to be used by these public prosecutors. Kwa hiyo nilichokuwa nasema, sababu ya pili ambayo ni exception ni kwamba hii kesi inatuchafua tu, inaichafua nchi, inaichafua mahakama, inaichafua serikali, inachafua kila mtu anayehusika na hii, isipokuwa huyu ambaye analazimishwa kukaa gerezani kwa sababu ya kesi ya namna hii. Itachafuliwa mpaka lini? Mahakama yako tukufu itaruhusu tuendelee kuchafuliwa mbele ya dunia kama mpaka lini? Na kwenye hili la kuchafuliwa, mheshimiwa, naomba nitoe instances ili ufikirie sawa sawa. Kwa sababu ya kesi hii, serikali ya nchi hii imeshtakiwa katika mahakama ya Afrika Mashariki kwa kuzuia regional and international observers kuja kuangalia kinachoendelea hapa. Tumeshtakiwa kwa sababu ya kesi hii. Serikali inaambiwa imevunja mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, imevunja mkataba wa the Common Market Protocol inayohusu free movement of people and goods. Kwa sababu ya kesi hii. Mheshimiwa, watu wamepigwa nje ya mahakama hii. People being brutally beaten People have been tortured. People have been kidnapped. Watu wameng'atishwa mbwa. People have been subjected to the kind of, nazungumzia exceptional circumstances, brother, you have your time.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, hii ni mahakama ya sheria na mahakama hii ina mamlaka ya kuongelea vitu ambavyo viko mbele yake na vinavyokuwa relevant kwenye issue yenyewe. Yaani kama kuna hayo mengine basi watumie njia hizo nyingine. Yaani sisi tuliomba ahirisho, tunaanza kuletewa mambo ya mbwa. Tulikuwa tunaomba kwa sababu afanya reply alete basi relevance to hii maombi yetu ya kuomba adjournment ambayo tumekuwa tumsikiza akatuletea vitabu, sisi tutamjibu. Lakini sasa tena hiyo ya maumbwa sio ya nani, sisi hatujui. Tunaona is it relevant to our prayer? Is it relevant kwenye hii kesi? Tunaona kama proceedings ikiingiza hayo, mheshimiwa, tutakuwa tumeenda astray. Kwa tulikuwa naomba ajikite kwenye today's business.
Mheshimiwa, iko hivi, ninazungumzia exceptional circumstances ambazo zina demand mahakama yako ifute hii kesi. They don't like kusikia mambo yaliyofanyika kwa wananchi wa Tanzania na kwa majirani zetu, hawataki kuyasikia, najua, kwa sababu ni aibu tupu. Na nasema kwa sababu ya aibu hii, this is an exceptional circumstance for the court to reject the adjournment.
Kama anavyoitaka mahakama iamini, bado anazungumzia kitu ambacho anatakiwa tumweke approve. Hawezi kuprove katika mahakama hii, maana tutamcross kwenye hilo anaolisema amelitoa wapi? Atasema niliambiwa, nilisikia. Ndio maana tunasema mheshimiwa, anapoenda anaenda astray, kwa maana ya kwamba hatutapata wasaa wa kumput kwenye strict proof on that wote anachokisema.
Bwana wakili wa serikali, yes.
Ngoja, ngoja, ngoja. Tumalize.
Mheshimiwa, ndio hiyo naomba mahakama yako kwamba anachoenda huko hawezi kukithibitisha, yani kimahakama, kwa maana sisi hatutapata nafasi ya kumcross ili kuona anachokisema kinaingia kwenye record, anakithibitisha vipi? Mheshimiwa, kuna procedure za kuthibitisha unacho ukiallege you must prove. Je, yeah, anaweza akaprove hicho anachokiallege before your honorable court, which is not a trial court of this matter. Ndio maana tukasema kama anaona hivyo tusimruhusu aende huko, ayaweke. Si tumesema tunaendelea huko mbele, apate wasaa wa kusema hayo. Sasa kwa sababu sasa hivi anatunyima haki sisi ya kumuuliza athibitishe, maana hata tukienda kumuuliza ina maana tumefungua kesi kwenye mahakama yako ambayo yenyewe ni mahakama inayofanya inquiry. Ni kwa mujibu wa sheria. Sasa tukiruhusu wewe aingie kwenye proceedings, relevance yake itakuwa haipo.
Mheshimiwa, natoa hoja kwamba kesi ya mahakama yako ifutilie mbali hii kesi, na on the basis ya Yahya Upanga imesema kuwa na exceptional circumstances. I'm talking about these exceptional circumstances. Wakili wa serikali, najua hii habari inawaweka pabaya, asubiri nimalize, atajibu.
Labda sasa, kwa mfano unaposema serikali imeshtakiwa kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, weka citation ya hiyo kesi. Kwa hiyo inakuwa ni
Oh yes, kama unataka nikupe hiyo nitakupa mheshimiwa. Mengine hiyo ninayo, pamoja na kwamba niko gerezani. Sorry mheshimiwa, itachukua muda kidogo.
Mawakili, kuna mwenye hiyo kesi hapo? Give it to me. Oh, it's here. The citation, Mheshimiwa, reference number 21 of 2025,
Subiri.
reference number 21 of 2025,
Yes.
and the parties are Honorable Justice Retired Willy Munyoki Mutunga.
This is the forum.
Eh?
Hiyo ni nini? Parties.
Yes, these are the parties.
Yes.
Honorable Justice Retired Willy Munyoki Mutunga, Honorable Martha Wangari Karua, Gloria Kimani,
Martha.
Martha Karua, Martha Wangari Karua,
Yes.
Gloria Kimani,
Yes.
Lynn Ngugi, Lynn is Lynn, Lynn Ngugi, Hussein Khalid, Hanifa Adan,
Spelling. Hanifa.
Hanifa Adan,
Yes.
East African Law Society, and Pan-African Lawyers Union. Those are applicants.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union, PALU.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union.
Yes.
Those are the applicants, and the respondent is the Attorney General of the United Republic of Tanzania. It was filed in court on 10th June of 2025. 10th June 2025.
Yes.
So, and as I have said, hii kesi Mheshimiwa inahusu, hii kesi iliyofunguliwa Mahakama ya Afrika Mashariki inahusu mambo yanayohusiana na kesi hii. Chief Justice Willy Mutunga na hao wenzake walizuiliwa airport, wakawekwa detention, alafu wakafukuzwa, wakati mkataba wa Afrika Mashariki unasema ni raia wa Afrika Mashariki wana haki ya kuingia na kutoka na kuja mahakamani na kuangalia kinachoendelea. Kwa tumepelekwa mahakamani, Mahakama ya Afrika Mashariki, tumepelekwa Umoja wa Mataifa, Baraza la Haki za Binadamu, tumepelekwa kwenye ofisi ya Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu Geneva. Nilisema Mheshimiwa, kwa sababu ya kesi hii, watu waliotaka kuja mahakamani kuja kushuhudia kinachoendelea kama inavyosema sheria, they were beaten up, they were brutalized. Raia wa Uganda na Kenya waliokuja hapa, they were abducted, tortured kwa sababu ya kesi hii.
Bado tuna state. Yaani sijui kama mheshimiwa utaturuhusu sasa tumcross kwenye area hiyo anayoisema atuthibitishie.
Utajibu hoja zangu, huwezi ukanicross.
Mheshimiwa, mimi siwezi kujibu zaidi, labda ni mcross athibitishe.
Ngoja.
Ndio. Yaani mheshimiwa, hicho anachokileta ni tuhuma.
Subiri. Mshtakiwa, kwenye submission zako Kwa hichi ambacho unakitoa sasa, unaweza pia kutoa proof kama anavyosema wakili.
Ndio. Ndio. Mheshimiwa, I'm making a submission. I'm not giving evidence. It should be clear.
Aya, subiri.
I'm not giving evidence.
Subiri.
Kama tutafika kwenye evidence, si wanataka kwenda High Court?
Mheshimiwa, that is not a submission.
Tutakuja kwenye evidence. This is a
Unasemaje?
Mheshimiwa, submission ni facts na sheria.
submission.
Hiyo ndio submission and not allegation. Ni sheria mheshimiwa.
Ngoja kwanza.
Submission ni facts na law inasema nini.
Yeah.
Sasa wakili msomi anatuletea allegation, alafu anasema ni submission.
Mtuhumiwa wa uhaini.
Tumekupa ile kwenye kesi mtuhumiwa, lakini unachota uwakili ili kuifanya mahakama sasa ikuone ni mtu gani anayasema haya.
Mtuhumiwa wa uhaini. Yes. Mtuhumiwa.
Is not a lay person. Is not. Ni wakili anasema anafanya submission, wale anasajili tuhuma. Ndio sasa nasema who alleged must prove. Yeah, is it proper for this court to put him under kuweza kupitisha? Hilo ndio lilikuwa mheshimiwa, objection lazima ile kwenye sheria. Sisi tumeomba adjournment, yanakuja mambo ya watu walipigwa brutally.
Exceptional circumstances.
Hakuna exception kwenye hilo mheshimiwa, submission twende.
Aya, sawa, kaa.
Mheshimiwa, yes.
Subiri sasa. Yeah. Nafikiri umeelewa concern za wakili wa serikali.
Naielewa. Naielewa harakati haya yasikike.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo make
Yes.
your submission according to the law, si ndio? Kama sheria inavyosema.
Yes.
Endelea.
Asante mheshimiwa. Nilichokuwa nazungumzia exceptional circumstances. Exceptional circumstances. What are these exceptional circumstances ambazo mahakama kuu ilisema uziangalie ukiambiwa dismiss and acquit? Ndicho anachofanya, atajibu.
Endelea.
Tutabishana hapa, muda unakwenda, wakati nahitaji bado ninakwenda. Bado nakwenda.
Endelea.
Kwa hiyo mheshimiwa, given all this, yote haya ambayo yametokea na yanayotokea, taifa linachafuliwa kwa sababu ya haya. It is your duty and it is within your power, your inherent powers, to put an end to this by refusing an adjournment. Mheshimiwa,
Yes.
sijamsikia wakili mkuu wa serikali akisema kwamba amekuonyesha wewe nakala ya hiyo application wanayosema wameifungua Mahakama Kuu. Sijamsikia akisema kwamba mheshimiwa, nakala hii hapa. Na of course kama kawaida yao hawajanipa mimi nakala vile vile, kwa sababu wanataka kuficha ushahidi ili walete mashahidi kwenye kiboksi kile ambao wewe hutawaona, mimi sitawaona, dunia haitawaona. Na amesema wana application ya kuficha mashahidi, kuficha mashahidi ili mtu ahukumiwe kwa uhaini na adhabu yake is to suffer death, ili mtuhumiwa ahukumiwe kifo kwa kunyongwa kwa ushahidi usioonekana. Ndicho wanachoombea adjournment, ndicho wanachoombea adjournment. Ule msemo justice must not only be done but must also be seen to be done. Hawa wanasheria wa serikali hawajawahi kuusikia, wanataka wafiche mashahidi. Hawajakuletea application, Hawajaniletea mimi. Who knows? Kwa story zote hizi ambazo tumeziambiwa tangu tarehe 10, who knows? Who knows? Can they be taken at their word? I don't think so. That is also an exceptional circumstance, Mheshimiwa. Ungepewa nakala. Ukipewa wewe hutanionyesha, I know. Hutaki kunionyesha. Lakini angalau kuwe na ushahidi, wewe uone, uridhike kwamba kweli kuna application. Hakuna. Kwa sababu wanategemea tutakachosema mheshimiwa atakubali kama ambavyo ametukubalia all along. Kwa vile hakuna hicho wanachokisema, huna sababu ya kuwakubalia maombi yao. Huna sababu. Ukiwakubalia itakuwa ni yale yale ya kukubali kila hoja, kila maombi, kila wanaloleta. Mheshimiwa, hakuna information. Hakuna information iliyopelekwa High Court, wamekubali as required by section 262(6). Hakuna sababu ya kuadjourn tena. Ombi langu Mheshimiwa, nimalizie ombi langu kwamba moja, you should not accede to this umpteen adjournment. You should not accept it. And secondly, you should dismiss this case and acquit. Mahakama inatakiwa itende haki. Haki ni pamoja na kulinda haki za mtuhumiwa ambaye katiba yetu inasema hana hatia. Mahakama hii itende haki for once. Hawa mawakili wa serikali DPP, Mheshimiwa, na maafisa wake hawa wana wajibu kikatiba na kisheria. Nilishazungumza wiki mbili zilizopita. Wana wajibu kikatiba na kisheria ya kuzuia abuse of the court process, badala ya kutimiza wajibu wa kuzuia matumizi mabaya ya utaratibu wa kisheria. They are the ones committing abuse of the court process and asking the assistance of your court to do so. For once, don't allow them. Don't allow them. Refuse an adjournment, dismiss the case, acquit the accused person. Nakushukuru Mheshimiwa.